Yametuleta hapa tunapoyaongea ili yakaweze kufaulu na yakaweze kuleta matunda katika maisha yetu na katika uaskofu wetu, lazima tupatane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo labda tutaulizwa ambayo yatahitaji kuleta habari zinazotuhusu na zile zitakazotuhusu, yaani habari zilizotuhusu, zinazotuhusu sasa hivi na zile zitakazotuhusu kwa miaka ijayo kama uaskofu. Na haya yote tutakapoyakusanya pamoja itahitaji mapatano yetu ili kuweza kuyatimiza. Na ndiyo maana Mungu ananena kupitia kwa nabii Amosi ya kwamba hatuwezi tukaenda pamoja kama hatujapatana. Na unajua tunaweza kukaa pamoja hivi lakini tukakosa kupatana. Na mahali watu hawapatani huwa kunakuwa na mafarakano, kunakuwa na mivutano, kunakuwa na hali zisizokuwa za kufurahisha. Na ni ombi langu ya kwamba kama Mungu anavyotuagiza ya kwamba tuweze kupatana ili tuweze kufaulu katika maisha yetu, na ametupatia ahadi ya kwamba atatufunulia siri zake, hatafanya lolote bila kutuambia sisi. Na sisi tumekusanyika hapa tumtegemee yeye atufunulie yale ambayo yatakuwa mazuri zaidi katika uaskofu wetu wa Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna siri nyingi ambazo ninajua Mungu atazifunua ndani ya siku hizi mbili. Jamani, tuwe wepesi wa kumsikia Mungu anasema nini. Let's have the diocese in our hearts. Let's have the people of God in this diocese in our hearts. Tuhakikishe kwamba we are tuned to heaven, ili chochote Mungu anachokiongea kutuhusu tuwe wepesi wa kukisema pasipo kuwa na reservations. Bwana Yesu asifiwe. Let's give this exercise the ultimate seriousness it deserves, ili kwamba mwisho wa hii exercise tuweze kuwa tumefanya jambo ambalo litakuwa limetupatia barabara ya maendeleo katika uaskofu wetu. Huu ni mkutano muhimu sana wa kuweka msingi wa vile miaka 7, 10 na vipindi decades mbili zijazo zitakavyokuwa kwa hii diocese. So kama nilivyosema, ni ombi langu kwamba we shall give this workshop the ultimate seriousness it deserves. Najua msingi ukiwa vizuri, then tuna hakika na kuwa na nyumba iliyosimama. Hata kukija misukosuko ya kiasi gani, nyumba itaendelea kusimama, maana imejengwa kwa msingi mzuri. Kwa hivyo niamini ya kwamba ndani ya siku hizi tatu tutaweza kuweka msingi ulio imara, msingi ambao hata hali zikija zikibadilika mbeleni, uaskofu wetu utasimama imara, wala hatutatingisika kwa lolote. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na azidi kuwatendea mema, awape ufahamu, awape maarifa na awape kushirikiana kwa kila jambo. Na sasa kwa imani tulio nayo katika Kristo, napenda kuchukua nafasi hii kuifungua warsha hii rasmi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
I just wanted us to appreciate what is strategic plan. Yeah? What is strategic plan? Najua katika sermon yake, katika mazungumzo yake, if you are very keen, he mentioned some of the words that I expect to come from this one. What is a strategic plan? Yes. Yes, ndugu.
It's a well formulated and organized the ideas put on in writing.
Very good. Yes, dada.
Ways and means of achieving a specific goal the best way it can be.
Good. Best way. Very good. Hata makofi. Okay, next, dada pia.
It's a way of doing things by a group of people who have one purpose: to achieve and to deliver value for both themselves and the people that they lead.
Using tailor-made, using resources or available or tailor-made resources relevant to them.
Makofi kwake. Okay, so I think we, just to summarize that, if I may just summarize that, you'll allow me to summarize. When you talk about a strategic plan, it's basically a roadmap. A strategic plan is a roadmap. From a strategic planning point of view, a strategic plan is basically a road. It shows that this is the direction we want to go. That's what a strategic plan is. So a strategic plan is basically a roadmap. A roadmap. It's a roadmap. Now, having said that, strategic plan have become very fashionable in most organizations. Very, very fashionable. Why do we develop strategic plan? Why do we develop strategic plan?
To guide the organizational goals
To guide organizational goals
and how to actualize it.
and how?
To actualize it.
How to actualize.
Actualize.
The main reasons why we develop strategic plan, I just want to summarize what you have said. Number one, it helps us to rally every stakeholder around the direction we are taking as an organization. The second one is it acts as a basis of resource mobilization. Watu watajua haya rasilimali ama resources ambazo tunahitaji tutazitumia vipi. Very, very important. And then the third thing that a strategic plan helps us is it also is the basis of resource allocation. Yani tunajua priorities zetu. So it acts as, it helps us as a basis of resource allocation. Yale zile mali na human beings, capital, material, finances, equipment, magari, all that, we know how we are going to allocate them because we have got a document that helps us. And then number four, which is the last one, and which Ambassador did allude to, is the basis of measuring our performance.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku kubwa sana, siku ambayo tumeweza kukusanyika hapa Mida ili tukaweze kuanzisha warsha ambayo ni ya kutayarisha strategic plan ya waskofu wetu. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu kwa siku hii na siku hizi tatu ambazo tutakuwa hapa tutaweza kuweka mipango maalum ambayo itatuongoza kwa miaka 20 ijayo, ingawa tutaweza kui break kwa miaka saba saba, na tunaamini ya kwamba kupitia kwa mipango ambayo tutaweza kuifanya katika siku hizi tatu, tutaweza kupata a clear roadmap ya vile ambavyo tunapaswa kuenda kama waskofu wa Malindi. Tumeweza kukusanyika hapa kama waskofu wote, archdeaconries zote 10 zimeweza kuwakilishwa, na tutakuwa tunaongozwa katika warsha hii na Executive Director wa ADS province yote ya Kenya pamoja na Executive Director wa ADS Pwani, na tunaamini ya kwamba hii itakuwa warsha ambayo itaweza kuwa ya baraka kubwa sana katika waskofu wetu huu wa Malindi katika kutusaidia kuweza kusonga mbele kama waskofu.